Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Jumatatu ya mwisho wa mwezi, inamaanisha tarehe 23 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, tunakutana hapa kwenye Habari Clouds. Kati ya habari ambazo tutakutana nazo mimi na wewe siku hii ya leo, mapori tengefu 12 yamefutwa, lakini pia wahujumu uchumi wakiomba radhi na kulipa fedha watafutiwa kesi za kwao. Wanafunzi saba Kenya wamefariki dunia, lakini pia Yanga kuondoka usiku huu wa leo, lakini vile vile saruji Tanga walalamikia kodi kubwa na mengine mengi. Huyu ni Haris Kapiga, ungana naye katika Habari Clouds. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania. Serikali imeridhia kufuta mapori tengefu 12 yenye ukubwa wa ekari 707,659.94 ambayo yamepoteza sifa na imeamua yagawiwe kwa wananchi kwa ajili ya shughuli za makazi, kilimo na mifugo. Uamuzi huo umefikiwa leo kwenye kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Waziri Mkuu amesema kwamba serikali imeridhia misitu ya hifadhi saba yenye ukubwa wa ekari 46,715 iliyopoteza sifa itolewe kwa wananchi kwa ajili tu ya shughuli za makazi, kilimo na mifugo ili kuweza kuwaondolea kero ya uhaba wa ardhi. Habari nyingine ambayo inapatikana hapo hapo jana, Rais John Pombe Magufuli amemwagiza pia mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kukutana na wanaotuhumiwa kwa uhujumu uchumi ili waweze kuomba radhi na kulipa fedha wanazodaiwa na serikali ili hatimaye waweze kufutiwa kesi zao. Kufuatia agizo hilo, basi tumezungumza na mchambuzi mwandamizi wa masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Abeli Kinyondo kupata mtazamo wake. Ntibashima Edward yeye amesimamia hilo na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Jacqueline Kombe.
Ni siku moja imepita tangu agizo hilo ambalo limezua gumzo kutolewa na Rais Dr. John Magufuli.
Wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2,000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, ninashauri kwa DPP mkawasikilize.
Shauku kubwa kwa sasa kwa walio wengi ni kuona hatma ya utekelezaji wake baada ya agizo la rais. Kutokana na hali hiyo, tumezungumza na mchambuzi mwandamizi wa masuala ya uchumi nchini ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Abel Kinyondo, na hapa anatoa mtazamo wake juu ya agizo hilo.
Kama ulimsikiliza vizuri Mheshimiwa Rais alisema natoa deadline. Maana na ile neno ni muhimu sana kwamba haitakuwa ni utaratibu. Hii ni kwa muda huu, nimetoa grace period, litaisha. Ile sentensi muhimu kwa sababu inachokisema ni kwamba mnaokuja baadaye msije mkafikiri mtapata haya ambayo wenzenu wameyapata. Kwa hiyo ni kwenye eneo la sheria.
Mbali na watuhumiwa wa uhujumu uchumi kutakiwa kuomba radhi, lakini pia wanatakiwa kulipa fedha wanazodaiwa na serikali. Je, kiuchumi linatazamwaje?
Lakini kwenye eneo la uchumi, na kama tukijihakiki kwamba hili eneo la sheria ambalo linahusikana na utawala bora halina athari kwenye mambo ya kiuchumi, tukiashumu hilo ndio jambo lilipo, hii ni idea nzuri kwa maana ya kwamba pesa zile ambazo zitakuja, zile pesa kwa lugha nyepesi zinaitwa windfall.
Yaani ni kwamba ni hela ambayo inaingia ambayo ukuibajetia kuipata, haukuweka kwenye bajeti zitumike vipi. Kwa hiyo kwa sababu inaingia tu kama windfall, haukuwa umeipangia matumizi, inakupa fursa wewe kuipeleka katika maeneo ya kimkakati.
Asante sana kwa habari hiyo. Lakini hali duni ya kiuchumi kwa baadhi ya familia zimetajwa kuchochea rushwa ya ngono kwa wanafunzi katika vyombo vya usafiri, hali ambazo husababisha baadhi yao kupata ujauzito na kushindwa kuendelea na masomo. Rechi Chizoza ameandaa taarifa, inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Fikiria mwanao anakwenda shule majira ya asubuhi ukidhani yupo salama, kumbe anakutana na changamoto lukuki zinazomfanya ajihusishe na rushwa ya ngono. Unajua nini chanzo cha rushwa hiyo? Huyu hapa ni mmoja wa madereva wa daladala, Shabani Mselemu.
Chanzo chake haswa ni hizi familia ambazo zinaishi katika mazingira haya ya kwetu yanayotuzunguka katika jiji la Dar es Salaam, familia nyingi kuwa duni. Kwa hiyo kuna hizi shule za kata ambazo nakuta labda mwanafunzi au mzazi anaishi Mwananyamala, mtoto wa shule anasoma shule moja inaitwa Mbopo ni Bunju, anapanda gari zaidi ya tatu. Kipato cha huyu baba ni kidogo cha kumwezesha yule mwanae kuwa na nauli, hela ya kula. Sasa inafikia anaanza kutafuta ukaribu aidha na kondakta wa daladala au dereva wa daladala au dereva wa bodaboda.
Kauli ya Shaban inaungwa mkono na baadhi ya wanafunzi wa kike waliozungumza na Clouds TV.
Kama msichana akijiingiza katika mapenzi labda na dereva au konda, cha kwanza tamaa. Wanafunzi sisi wengi sana tunakuwa na tamaa, hivyo hata mzazi wetu akitupa kiasi kidogo cha fedha tunajikuta tunaingia katika tamaa, kwa sababu wale pale wana kazi, sisi hatuna kazi.
Ile mwanafunzi anapoenda kule stendi kupanda gari, mwone kwanza sisi tunapodharaulika hivi kwa madereva, makondakta. Kwa hiyo sasa mwanafunzi akitokea mwenye pikipiki akamdanganya, akamwambia we unadharaulika nini, si uje upande pikipiki huku bure tu kwa siku ya kwanza nini. Kwa mwanafunzi anakuwa anaenda.
Ili kuondoa vitendo hivyo, mwenyekiti wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Wajiki, Janet Mawinza, amesema wamekuwa wakitoa elimu kwa madereva, huku afisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani Mkadamu Mkadamu akiwaonya madereva juu ya kujihusisha na rushwa ya ngono.
Sasa katika hili tumeweza kuona ni jinsi gani tuwajengee uwezo viongozi ambao ndio wao wanaongoza madereva wenzao, wapate elimu hii, waweze kuwajengea uwezo wenzao na waweze wao kutafuta wadau wengine na kuwaambukiza, kwa sababu wao pia ndio wanaokutana na watu wengi sana kipindi wanachokuwa kazini.
Kufanya hivyo, kwanza wanajiondoshea heshima kutokana na jamii inayowazunguka, lakini pia watambue kwamba wale ni wanafunzi na serikali iko serious katika kuwalinda wanafunzi, na ukipatikana tu na hatia ya kumweka mwanafunzi mimba, manake kifungo kinakusubiri. Kwa hiyo hilo walijue.
Ni wajibu wa kila mmoja kumlinda mtoto wa kike.
Mwenye sikio na asikie. Ukipatikana na hatia ya kumtia mimba mwanafunzi, basi ujue kifungo kinakufuata. Serikali imesema kwamba kuanzishwa kwa taasisi ya kimataifa inajishughulisha na uhamasishaji wa usomaji wa vitabu hapa nchini IBAE itasaidia kubadilishana uzoefu na urithi wa kiutamaduni uliopo nchini na nchi zinazohudumiwa na taasisi hiyo. Taarifa ya Nteba Shima Edward inasoma kwako na Sofia Kesi.
Taasisi hiyo ya kimataifa ya IBAE iliyoasisiwa huko katika kisiwa cha Mayotte ikiwa na makao makuu yake jijini Dar es Salaam tayari inatoa huduma zake kwa nchi sita. Nchi hizo ni pamoja na Tanzania, Kenya, Msumbiji, Madagaskar, kisiwa cha Mayotte na Komoro. Baada ya kuzindua taasisi hiyo hapa nchini Tanzania, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akatoa rai hii.
Natoa wito kwa vijana wetu wa Kitanzania kutumia eneo hili vizuri, kwa sababu ni eneo itakuwa na vitabu vya kila aina. Lengo kubwa hapa ni kuwafanya vijana wawe na utamaduni wa kusoma, the reading culture. The idea is to inculcate reading culture among the youth.
Na kisha Waziri Mwakyembe akagusia namna taasisi hiyo itakavyosaidia kukuza urithi na utamaduni uliopo nchini.
Lakini vile vile kubadilishana uzoefu na urithi mkubwa tulio nao wa utamaduni kati yetu na watu wa Mayotte. Hatuko peke yetu katika ushirikiano huu, kwa hiyo tuko nchi sita kwa pamoja, kwa hatuko peke yetu.
L'éducation et le savoir scientifique ont une place majeure.
Education and scientific knowledge are the main focus.
Notre objectif est de créer un champ de dialogue constructif entre les territoires.
Our objective is to create and share a field of dialogue which brings us to collaborate together.
Asante sana. Reading culture ni kitu ambacho takiwa tuweze kukipreach, tuweze kukihubiri kwenye kizazi na kizazi, na maarifa mengi yamefichwa kwenye vitabu. Ukitaka upeo wako na fikra zako zikae vizuri, hauwezi ukakwepa kusoma kitabu. Wajasiriamali wanaofanya shughuli za kupendezesha watu katika saluni za kike na kiume jijini Mwanza wameeleza namna ambavyo msimu wa Tigo Fiesta ulivyokuwa na neema pindi ambapo unakuwa umeanzia katika jiji hilo la miamba. Azizi Kindamba kutoka Rock City, yeye ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Salum Mwenye Mkuu.
Ni wiki ya kihistoria kwa wakazi wa jiji la Mwanza ambapo wanapata fursa ya kufungua msimu pendwa wa burudani wa Tigo Fiesta jijini humo mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa CCM Kirumba. Msimu wa Tigo Fiesta unapoingia katika mkoa wowote ule huleta fursa na neema kwa wakazi wa mkoa husika. Kutana na Happiness na Stefano ambao ni wajasiriamali wanaopendezesha watu kupitia shughuli za ususi na unywaji. Kwa msimu wa Tigo Fiesta ni kama neema kutoka kwa Mungu.
Nina saluni maeneo haya hapa ya Kirumba. Tuko karibu kabisa na uwanja wa CCM Kirumba, na kwa ujio wa Fiesta hapa Mwanza, ninashukuru Mungu tena kwa huo ujio, kwa sababu ninajua ya kwamba nitanufaika kwa ajili ya wadada kuingia saluni kwangu kwa ajili ya kuja kujiremba kwa ajili ya kwenda kwenye Fiesta, kwa sababu tuko hapa karibu na uwanja wa CCM Kirumba.
Fursa kubwa ambayo tunaipata katika msimu huu wa Fiesta ziko nyingi sana, ila kwetu hapa City Barber Shop huwa napata wateja wengi sana kutoka mikoa tofauti tofauti, kwa sababu tupo karibu kabisa na uwanja wa CCM Kirumba ambao vibe tutaliona hapo.
Kwa upande wao wajasiriamali wanaomiliki saluni za kiume za kunyoa nywele nao wanaeleza namna ambavyo msimu wa Tigo Fiesta kuanzia katika jiji hilo la miamba ulivyo neema katika kazi zao.
Tunashukuru sana CLOUDSMEDIA kwa kufika Mwanza kwa msimu huu, maana huwa wanatusaidia sana kufanya biashara zetu kwa ajili ya matangazo yao, hasa katika wakati wa Fiesta. Wanatusaidia kupata sisi wateja wengi kupitia CLOUDSMEDIA.
Kwa kifupi naweza nikaongelea kuhusu swala la Fiesta. Cha kwanza, tulifungua ofisi yetu kipindi cha msimu wa Fiesta, na katika kipindi hicho ndio kilichotupa mafanikio makubwa sana. Ofisi ikiwa mpya inakuwa na changamoto, lakini changamoto sisi hizo hatukupitia, tulipita moja kwa moja kipindi cha Fiesta tukapata wateja wengi, na ndio hao wamekuwa wateja wetu mpaka leo.
Asante sana, nimeona watu wa Mwanza, Hasif nimemwona na imekuwa ni vizuri sana. Msimu wa Fiesta unapokuwa umetua sehemu husika, hatuangalii tu kilele cha tamasha, lakini zile purukushani za mwanzo, wageni wanaoingia, watu kutoka vitongoji vya karibu na karibu, na habari za ununuzi wa vitu, biashara gani zitafanyika, inakuwa na manufaa mengi sana. Asante sana Mwanza kupokea Fiesta kwa mara ya kwanza, na kama kwanza unaungana na Habari Clouds, hujachelewa. Kati ya habari ambazo nimekuwa nazo ni mapori tengefu 12 yamefutwa, lakini pia wahujumu uchumi wameelezwa hivi, watakapoamua kuomba radhi alafu wakarudisha fedha ambazo walikuwa wamezichukua, basi kesi zao zinafutwa na inakuwa burudani vizuri zaidi. Lakini wanafunzi 7 wamefariki kule Kenya. Hizo zote habari utaendelea kuzipata hapa hapa Habari Clouds. Rafiki yako mwewe analo jambo pia, na jambo gani? Karibu.
Ndugu zangu mnaosimamia miundombinu hii, Mwewe anawapa pongezi kwa kuamua kuweka vizingiti. Hii ni kulinda nguzo hii isije ikagongwa na magari.
Ama kwa hakika uamuzi huu ni wa umuhimu sana, kwani umezingatia maslahi mapana ya wakazi wa mkoa wa Manyara, hasa katika sekta hii ya nishati. Hapa sasa hakuna gari itakayojifanya inakosea njia na kuigonga nguzo hii, maana itakuwa ikijihatarishia usalama wake yenyewe. Lakini kwa upande mwingine, Mwewe anataka atoe angalizo kwa wahusika wanaomiliki barabara hii. Hivi mlifikiria nini na kuamua kuipitisha barabara hii karibu na nguzo hii? Ina maana mlitaka igongwe na kufanya mji mzima wa Manyara kukosa nishati hii inayotegemea kukuza uchumi wa taifa na mtu mmoja mmoja? Wenye kumiliki muundombinu huu wanataka shughuli za kijamii kufanyika mita 30 kila upande. Ina maana nyie hamkuliona hilo au mnawatafuta wenzenu ubaya? Kabla Mwewe hajaondoka eneo hili, anawatahadharisha madereva wa daladala kuwa makini mnapopita, hasa nyakati za usiku, maana nguzo moja inayosimikwa hapa ina uzito wa kilo 200 na ukivaa tu jina la Bwana litahimidiwa. Kutoka eneo hili lililopo nyuma ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, Mwewe ameonyesha na huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe. Kama nilivyokuwa nimekuambia, wanafunzi saba kule Kenya wamefariki dunia. Nini kimewapata? Imekuwaje? Walikuwa wapi? Tukutane kimataifa.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.